Kwanza kabisa niseme hakimiliki, unapokuwa umetengeneza kazi yako wewe kama wewe, ule ubunifu inakuwa ni mali yako. Ni sawasawa na wewe ubunifu wako akiuchukua mtu mwingine bila ridhaa yako, nafikiri hutakubali. Kwa ni hivyo hivyo, iwe ni Tanzania iwe ni nje ya Tanzania, kama unatumia kazi ya mtu mwingine bila ridhaa, ninakuwa sio sawasawa. Lakini unapohitaji kuitumia, kuna ridhaa unatakiwa uipewe na mwenye kazi, lakini pia kuna taratibu zingine ambazo huwa zinafanyika ili kukuruhusu au kukuwezesha wewe kutumia kazi hizo. Kuna mwingine anaweza akatengeneza kazi yake akaitoa huru kwa mtu yeyote kutumia, lakini kuna mwingine anaitoa na anasema kabisa, hii kazi yangu kama ukitaka kuitumia kibiashara basi lazima tuwasiliane. Lakini kama mtu hajasema na hajaitoa kwa bure, huruhusiwi kutumia kazi ya mtu mwingine kujinufaisha kibiashara, yani kwa maana ya kupata kipato bila ridhaa ya mwenye kazi yake. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, hao wenzetu wa ARIPO wao wanasimamia mashirika kama COSOTA, nchi tofauti tofauti za Afrika zinazozungumza Kiingereza, lakini zipo na taasisi nyingine. Kwa hiyo sisi kama sisi, kukitokea kuna malalamiko na tumeyapokea, basi tunawasiliana na nchi ambazo zinahusika kuhakikisha kwamba mgogoro huo unakwisha. Lakini yote ya yote, uruhusiwi kutumia kazi ya mtu mwingine kutengeneza kazi yako wewe mpya kwa manufaa yako bila ridhaa ya mwenye kazi. Mafunzo haya kwa ajili ya kuweza kukutana na wadau hawa ili tuweze kuwapitisha kwamba uanzishwaji wa kampuni hizi zina wajibu gani, kwa sababu unaweza kuanzisha kampuni kwa lengo la kukusanya na kugawa, lakini ukawa ufahamu hasa ni vitu gani vinatakiwa kufanyika. Kwa leo tunawapatia mafunzo, lakini pia watatengeneza mpango mkakati, rasimu ya mpango mkakati ambayo baadaye wataiboresha kwa kushirikiana na wadau wote ambao watakuwa nao, ambao mpango huo watauwasilisha serikalini ili kuonyesha ni vitu gani ambavyo wao watatekeleza kanyaji wa kazi za muziki katika biashara ili kuweza kuwafahamu na kuweza kuanza kufanya nao kazi. Kwa leo ni kama utangulizi kuwaweka vizuri, tunasema kuwafua waweze kufahamu hasa tunapowatambulisha kesho, lakini pia wajue jukumu ambalo wako nalo mbele yao. Lakini sisi kama serikali tutaendelea kuwasimamia na kuwaongoza kuhakikisha kwamba mirabaha inakusanywa na inagawiwa kama inavyotakiwa, lakini pia wadau wetu wanapata elimu kwenye masuala ya mikataba na mengine kama hayo.